Huenda hizi zikawa ni zaidi kutokea kwa upande wa michezo Tanzania. Hapa tunamzungumzia huu usajili ambao unatajwa wa Young Africans kumsajili Jean Othos Baleke, moja kati ya washambuliaji ambao waliacha alama kubwa sana ndani ya Simba Sports kabla ya kuondoka katika timu ya Simba Sports ama miamba ya michezo ama miamba ya mpira miguu Tanzania. Hapa tunazungumzia Simba. Nasema taarifa za kushtukiza ni kwamba mashabiki wa soka nchini, baada ya Yanga kumbeba Clatous Chota Chama, sasa kituo kinachofuata ni pale kwa Jean Othos Baleke. Ikumbukwe Young Africans walishafanya ukatili kwa miamba ya soka Simba Sports ama kwa watani zao Simba Sports kwa baada ya kumsajili Clatous Chota Chama, mchezaji muhimu mwandamizi ndani ya kikosi cha Simba, na sasa wanamnyemelea Jean Baleke. Na ikumbukwe pia Baleke mara baada ya kusajiliwa ndani ya Simba Sports, makubwa sana ambayo ameyafanya na amefanya mengi ambayo wengi wapenda michezo hawakutegemea kuona Jean Baleke anaondoka ndani ya Simba, lakini baada ya muda kufika aliondoka katika dirisha dogo, wakasajiliwa nyota wengine ambao Paul Marijobe, lakini pia alisajiliwa Freddy Funga Funga ama Freddy Michael, lakini mara baada ya Jean Baleke kuondoka, stori zilikuwa ni nyingi sana kuhusiana na kuachiwa kwake, kwa nini aliachwa na vitu kama hivyo. Lakini sasa Jean Baleke anatajwa kujiunga na miamba ya soka Young Africans ambao msimu huu wanatarajia kufanya makubwa kulingana na sajili ambazo wameshaanza kuzifanya, na moja kati ya sajili kubwa ni ile ya Clatous Chota Chama ambaye anaenda kuungana na mastaa wenzake kama Stefan K Aziz, Pacome Zouzoua. Lakini vile usajili ambao unatajwa mondani ni wa Prince Mpumelelo Dube. Yanga wanataka kufanya kitu gani? Ni swala la muda tu kusubiri kuona kama itawezekana ama haitawezekana, lakini wenyewe wanasema wakiamua jambo lao lazima liwe mpaka.